Bwana, baada ya Barobaro kuweza kuteka kijiji chake na Sele, tukasema ngoja tuwavute pembeni, watunong'oneze sikio siri ya kile ambacho kimeweza kutokea pale katika bonge la show. Inakuwaje mzee?
Baridi kama kawa.
Kama kaa sana
Mzuka ni mwingi sana, power of God in the building. Yes. Hey.
Barobaro, kama umepania fulani hivi leo.
Maisha yangu mimi siku zote wasanii wako tunawajua wako kwenye trending, hawanifikii kwa chochote kile. Na afu ni waoga. Na ndio maana nikatoa leo nije kufunga show hapo kwa wasanii wa Singeli kwa sababu wanajua nini nakifanya. Siji proud, nafanya muziki mzuri, performance kali, nyimbo za kuchezeka mwanzo mwisho. Na ndio maana wanaibaiba wasanii wadogo wadogo kwa sababu unaweza kujiita king alafu unaiba nyimbo za msanii mdogo. Alafu unaenda underground na kupiga, unanipigia simu 10 siokoti. Alafu nikipokea unalialia, wewe superstar underground.
Kwa kuna wasanii wanaimba wanaiba iba, eh?
Dulla Makabila anaiba nyimbo zangu. Mbona nishaandika sana, nimemwambia. Alafu anakuja kucomment anasema sio wasanii wadogo wasiposapotiwa wanalialia, wakisapotiwa wanataka kwenda kwenye kwa wanasheria. Unaniambia unanisupport alafu unaimba nyimbo zangu. Ile nyimbo ya mama ambayo nimeimba jana na juzi ni nyimbo yangu mimi. 100% asilimia zote ni za kuanzia beat mpaka face. Si unanielewa? Sasa unajiita king unaimba nyimbo za watu. Alafu unamuita msanii mdogo unaimba nyimbo yake alafu unapata headline. Unataka kijiji. Wewe king.
Labda pengine kwamba huoni kama ana appreciate mziki wako mpaka ameamua kupiga ngoma zako,
Anipigie simu aniambie bado kwa heshima nataka niimbe nyimbo zako, nitampa baraka zote. Sio unajitungisha nyimbo yangu mimi, hujaomba remix nikakubalia, unatunga nyimbo, unanipigia simu wakati tayari ushatunga. What? Kwa nini utunge nyimbo yangu mimi ambayo tayari nina idea nao, alafu unakuja kuomba remix wakati tayari ushatunga nyimbo?
lakini sio mwanawe.
Sio mwanangu mimi kwa sababu huwezi kuona mwanao mwizi. Mwanao ni respect, unaona udogo janja? Niliona kipande chake kidogo TikTok na namjua toka Vinanda Classic. Unanielewa? Na najua uwezo wake na namjua kama mtoto wa hapa. Unanielewa? Kwa Fadhili Vinanda. Nikamtumia namba muda mrefu sana akachelewa kunipigia simu. Siku nikamtumia mpaka clip ambaye ameshoot nyimbo na Chumvi Nyingi. Nikamwambia mdogo wangu, hebu nitumie hii nyimbo. Akajiongeza akanitumia nyimbo 5. Nimesikiza nyimbo ya kwanza tu nikasema huyu anafanya nini Kwilili? Nikampigia simu, hebu niambie tatizo ni nini? Akaniambia A to Z. Nikamwambia mimi sijapigiwa simu kuja kuperform na sipo kwenye ratiba, lakini ikitokea lazima nitapanda pale jukwaa na nitakuita na nitawaambia umma kwamba hili ni dhahabu, hili ni dini. Sawa, tusiwakatae wageni, tuwasupport, lakini huyu ndiye anatakiwa apewe kipaumbele. Kwani Msengela wa wapi? Wa hapa. Huyu wa wapi? Si unanielewa sio? Lazima tusupport vya nyumbani. Ndio maana nikaamua kumvuta stejini kuambia, unaona pale amegusa kidogo tu anaitikia. Kuna mastaa amepanda pale anaimba watu wanawaangalia tu.
Watu sele sele.
Si unanielewa sio? Sasa kwani tusimsupport tukaondoka naye huyu?
Labda pengine kwamba ulitumia approach gani labda kumwambia Wadule ngoma zangu hivi na hivi mimi sipendi.
Nimemwandikia juzi, mimi nilikuwa naangalia Town Media hapo kwenye TV. Si unanielewa? Na nikahisi tu nikasema ngoja nijiteke kurekodi hichi kipande. Lazima Dulla ataimba nyimbo zangu. Na kweli dakika sasa nasikia huyu kama unampenda mama piga kelele kidogo. Yaani nini nini, nikasema wala nilirekodi kwa ushahidi. Muda ulikuwa saa 9 usiku nikaandika kwenye Insta story. Wasanii imbeni nyimbo zenu, mnajiita making lakini mmeimba nyimbo za wenzenu. We king. Hujanipigia simu kuniambia baba nataka niimbe nyimbo yako. Umetumia wizi, hujaonyesha respect. Nikaandika, kaiona, kanijibu, kaniambia underground msiposapotiwa mnapiga kelele. Mkisapotiwa mnaenda kwenye sheria. Nikamwambia kunisupport, nika mention na kile kipande anaimba nyimbo yangu. Kwa hiyo kunisupport mimi uimbe nyimbo yangu jukwaani na usinitagi.
Kwa hiyo yote yaliyotokea hapo ni kama vile leo umekuja kuweza kumpa taarifa.
Nasemaje? Mimi kila post inayopost caption yangu ni power of God. Power of God inamaanisha nguvu ya Mungu. Mungu hajawahi kushinda popote pale. Maisha yangu yote wewe niweke sehemu yote kichochoroni, polini, wanijue wasinijue, lazima watacheza muziki wangu hata kama hawajui kusikia nyimbo yangu. Ni kwa sababu Mungu yuko ndani yangu mimi. Alafu maisha ambayo nimepitia ni maisha magumu sana. Kwa hiyo kama leo mimi nimepata mpenyo, wewe umeupload kitu changu nifuate. Wewe uibe nyimbo zangu, wewe msanii mkubwa unajiita king.
Nimekuona pale unakumbatana na Khadija Kopa mamake Zuchu. Kuna uhusiano gani na wewe?
Mimi ni msanii wa serikali na nafanya show za serikali na msanii wa chama vile vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye nakutana naye kila sehemu ya matamasha ya serikali, matamasha ya chama nakutana naye, na watu ambao ni mashabiki zangu ni Toti, Amana na Toti Band wananikubali mwanzo mwisho. Kwa sababu wanajua na unique ya kwangu. Barobaro akipanda yule ni barobaro. Sio akipanda fulani unajua huyu mbona kama kaimba kama fulani. Na ndio kitu ambacho nimemfuata huyu hapa. Sikiliza nyimbo zake zote. Hajamkopi mtu yote, kaimba mpaka mziki wake ambao kama ukisikia huyu Selemi Namba.
Umesema una ukaribu sana na Khadija Kopa, pengine labda hakuna approach yote ambayo imetumika kati yako na mama yake Zuchu, labda kufanya kazi na Zuchu, kwa sababu uwezo wako unaonekana mkubwa zaidi, lakini pia tumekuona katika matamba unamuelewa Zuchu, jinsi anavyotunga nyimbo, ukali wake. Hakuna approach yote imeweza kutumika mkafanya ngoma na Zuchu?
Cha kwanza cha kuambia, siku zote kazi nzuri inaongea, na ukifanya vizuri lazima watakufuata. Unanielewa? Mamangu Khadija Kopa nina mawasiliano mazuri sana pale pia kanikumbusha kwa sababu nina collab naye. Zuchu, WCB mzima baada ya mimi kufanya show za Wasafi Festival wamekuwa marafiki zangu na nina project nao. Kwa hiyo siwezi kumention sasa hivi kabla bado hazijatoka kwa sababu nitakuwa natoa uwazi. Kwa hiyo ni surprise, muda ukifika tuombe tu kama wapenzi wa kuangalia mitandao ya kijamii, tembea kwenye peji yangu. Picha ya kwanza nimepiga mimi, Diamond na DJ wangu. Huyu hapa, njoo dogo. Weka mizigo chini, njoo. Huyu anaitwa DJ Manuva.
Yeah.
Popote ambapo mimi nipo, Dogo Janja yupo. Kufanya kwangu vizuri, nyuma yangu yuko huyu hapa. Nidhamu, heshima, kufanya kitu kizuri ndio maana mimi niko naye. Kwa hiyo katika picha ambayo nimepiga, kama wao Tanzania wataona kwenye Instagram yangu barobaro_tz, picha ambayo imetrend ni mimi, Diamond na huyu hapa. Kwa mengine ambayo yako chini ya kapeti siwezi kuiongelea sasa hivi kwa sababu bado hayajitimia muda wake.
Bwana mzee, kwa ile show uliyopiga leo ni kama vile unaambia Konde Boy rudi huko huko bwana.
Niwaambie kitu kimoja. Wengine waliposema baba anakuja, wakasema tayari huyu anaojiita King Chari, kwa sababu niliwaambia wanaiba iba sana, alafu wanakopi kopi sana. Situmii nguvu, mashairi yanaongea. Kusini Finance Barobaro is the building, sema namba ipo mikono salama. Popote ambapo mimi nitakuwepo lazima atafanya show. Yeah.
Bwana, tumesikia kwamba barabara ukiwa juu pale unasema kwamba umepita umeshuka tu, kuna sehemu unaelekea zaidi, na kama vile ambavyo tunafahamu mwisho wa mwaka Makonde naye anakwenda kufunga mwaka huko huko kusini. Kuna uhusiano wowote bana kile ulichokisema na hilo?
Wategemee surprise, posta zitapotoka watajua, kwa sababu nimeshakuwa surprise kama nilivyokuja hapa kwa surprise, na mengine pia anakuja kwa surprise.
Bana, labda barabara pia tuje kwenye singeli ambayo umezungumzia kuhusu Dulla Makabila. Hapa kati kulikuwa na trend kwamba kuna kiasi ambacho namdai Dulla Makabila. Ni hii kutokana na nyimbo ama kuna biashara nyingine nje ya hiyo?
Sijamention bado swala la kumdai, lakini nimemwambia kwamba akiendelea kutumia nyimbo yangu sheria zitafuata. Aache kutumia nyimbo zangu, aimbe nyimbo zake. Sijui fanye kama ningekuwa demu. Unategemea utapata shangwe na nyimbo kama hizo hapo?
Utachukua mkono wa sheria labda utaingia kwenye
Muhimu kwa sababu mara kwanza nimetumia fair play, nimempa onyo. Ina maana asiposikia nafuata sheria mzee. BASATA wapo, COSOTA wapo. Na mimi natambulika kwa serikalini mpaka BASATA.
Shuka kwa yako mzee.
Nawapenda sana Ikwiriri, Rufiji nyumbani, Sele Minamba mumpokee anajua.
Ngoma unaondoka nayo.
Unauliza?
Ile ile kaka.